Unganisho kilomita takriban 25 ambayo inajengwa kwa gharama ya bilioni 82.4. Lakini kabla hapo leo nimeangalia fezi ya kwanza ambayo inaanzia Tungamaa mpaka ile eneo jingine ambayo ina urefu wa kilomita takriban 95 ambao unaharimu shilingi karibuni bilioni 94. Na leo jioni nitapitia barabara ya mwisho hapa kutoka Pangani mpaka Tanga yenye urefu wa kilomita nafikiri 50 ambayo naona harimu takriban shilingi bilioni 66. Ukiangalia kwenye wilaya hii tu kwa haraka haraka, Mheshimiwa Rais ameleta takriban bilioni 240 kwa haraka haraka tukijumlisha hizo barabara zote tatu. Kwa vile mimi kwanza kama waziri napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kupenda wananchi wa Pangani, kwa mapenzi makubwa alionao kwa wananchi wa Pangani, na ameweza kutoa fedha na kazi inaendelea vizuri. Nilipopita awamu ya kwanza, swala langu ndio hilo hilo tu kwamba vifaa vingapi viko, resources gani ipo, ni muhimu sana kwa sababu kwenye mradi wowote kama huna vifaa vya kutosha, mradi haufanyiki. Kama huingizi pesa kwenye mradi wako, mradi haufanyiki. Kama huna watu wa kutosha, hasa key personnel, wale wataalamu, mradi hautotendeka kwa viwango na kwa wakati unaotakiwa. Kwa vile huyu mkandarasi nilikuwa namuuliza masuala hayo makusudi, kwa sababu hatutaki kumuona mkandarasi tunampa kazi, analipa pesa nyingi, lakini anaenda kuchukua vifaa vibovu. Wengine wanachukua vifaa vibovu kutoka nchi za jirani wanaleta hapa, unapiga starter mara 10, havifanyi kazi. Tunataka tunalipa hela mkandarasi alete vifaa vyenye vizuri na vyenye uwezo. Tunataka alete wafanyakazi wazuri na wenye uwezo. Tunataka pesa tunayomlipa hapa isitoke kupelekwa sehemu nyingine.
Lakini kwa eneo hili la Pangani, ya kila mahala huwa kuna siasa zake, lakini siasa ya wilaya ya Pangani ilikuwa ni barabara hii ya Tanga, Pangani, Saadani, Bagamoyo, lakini na swala zima la maji ndio ilikuwa siasa ya Pangani. Sasa hili linalofanyika, maana yake sisi ambao tunaomba kura mwaka 2024 mwakani kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2025 linachangia kutokutumia nguvu kubwa sana ya kwenda kuomba kura.
Moja ya changamoto kubwa miaka yote ni swala zima la kuifungua wilaya yetu ya Pangani. Wilaya ya Pangani ina fursa nyingi sana, changamoto kubwa ni kufikika kwake. Tuna fursa za kiutalii, tuna fursa katika eneo la kilimo, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni barabara ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo. Kwa hili ambalo Mheshimiwa Rais alotufanyia, haya ni maajabu makubwa na amegusa mioyo yetu sisi Wanapangani. Lakini kubwa tunachotaka kumwambia Mheshimiwa Rais, kwetu sisi Wanapangani hana deni, hatumdai, ila sisi anatudai, na tutajipanga zaidi na zaidi kuendelea kuwapa ushirikiano wa kandarasi ambao wanaotekeleza mradi huu kila kukicha katika kuhakikisha unakamilika kwa wakati.
Changamoto kubwa zinazotukabili katika mradi huu: kufanya kazi upande wa kusini mwa mto Pangani kunahitaji kuvuka kwa kivuko feri na kulipa nauli ya magari, mitambo na wafanyakazi, kusababisha gharama kubwa za utekelezaji wa majukumu. Uimarishaji wa nguzo za umeme, makaburi na miundombinu ya maji inaweza kusababisha ucheleweshaji wa mradi. Kuna umbali mkubwa kutoka vyanzo vya mchanga na migodi ya kokoto hadi eneo la kazi. Eneo la kusaga kokoto ambalo mkandarasi amelipata lina mgogoro wa mmiliki wa leseni ambao umesababisha mkandarasi kupewa zuio la kutumia eneo hilo.